Je suis le coordonnateur des...
Malimingi huyu jina lake halisi na sura yake vimehifadhiwa kwa ajili ya usalama wake. Ni mratibu wa shirika moja la kiraia lililoko Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kupitia ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO, Bwana Malimingi amekuwa akifundisha vijana wakiwemo wale waliotumikishwa vitani na kisha kujisalimisha stadi za kutengeneza simu janja zilizoharibika kama njia ya kujipatia kipato badala ya kutumikishwa vitani au kuingia kwenye vitendo vya kuhatarisha usalama wao au raia wengine.
Alors, je suis à Goma, on était dans nos activités de réinsertion.
Niko hapa Goma, tulikuwa tunaendelea na mafunzo yetu.
On avait déjà établi des lieux
Tayari tulishaainisha maeneo mbalimbali ya kufanya kazi zetu kwenye viunga mbalimbali vya Goma kama vile Majengo, Mugunga.
de travail dans différents coins de la ville de Goma, notamment Majengo,
Na sasa mji wa Goma uliposhambuliwa, vijana wetu walisambaratika.
Mugunga, Himi, du côté de la Santés, dans le cadre de couvre-feu de la ville de Goma.
Tumesalia kwenye wasiliano na baadhi yao.
Alors,
Tutaangalia iwapo hali itakuwa bora, maana hatujui tutaendelea vipi na shughuli zetu, kwani pengine mamlaka zilizochukua madaraka hazitapendelea shughuli hizo.
quand la guerre est venue, donc on ne sait pas si comment on va continuer nos activités, d'autant plus que peut-être ils ne sont pas intéressés à ça.
Bwana Malimingi alishafundisha vijana 81 ambao tayari walishaanza kujipatia kipato kupitia utengenezaji wa simu janja, lakini hivi sasa tangu kutwaliwa kwa Goma Januari 27.
Alors, nous sommes toujours à la maison.
Kwa hiyo sasa tuko tu nyumbani.
On nous a pillé aussi notre maison de stock,
Labda Jumatatu tutaendelea kukagua, maana wamepora pia bohari yetu ya vifaa tunakohifadhi vipuri vya simu.
là où on prenait les pièces de recharge.
Walivunja mlango, kila kitu kimeenda. Tunasubiri hali itulie, lakini hatuna uhakika iwapo wataturuhusu tuendelee na shughuli zetu, lakini tunasubiri.
On avait forcé la porte, tout a été On est là, on attend que la station s'arrête, mais on est en stand-by.
Lakini vipi hatima ya vijana hao waliowafundisha?
Ce qui concerne les...
Sasa kuhusu idadi kubwa ya vijana hao tuliwafundisha utengenezaji wa simu za mkononi, kwa kweli hatufahamu tutawapata vipi, kwa kuwa wengi wao wanaishi kwenye kambi za wakimbizi.
On ne sait pas comment les d'autant plus que on est en train d'essayer
Hivyo tuko mbioni kujaribu kuwapigia simu, hatujui kilichowafikia.
la plupart des ont.
Tumaini la Bwana Malimingi limesalia kwa jamii ya kimataifa, akisema.
On espère vraiment que la communauté internationale fasse quelque chose, qu'on trouve la solution, quelque chose, qu'on trouve la solution entre les deux parties.
Ninatumaini kuwa jamii ya kimataifa itafanya jambo lolote ili kupata jawabu kati ya pande mbili kinjani, watu wanaumia. Asanteni sana.
Merci beaucoup.
Katika kambi ya Bulengo kwenye viunga vya mji wa Goma tunakutana na Bahati Hamuli Genole. Ana machungu ya kumpoteza mtoto wake aliyepigwa risasi na waasi ambao pia walimpora simu yake. Zaidi ya hapo ni suala la makazi, akisema kulala makarto ni kulala kwenye maboksi.
Kesho turudie hapa, tuliangalia maisha yenye tunaishi kule kubarabara, sawa maibobo le dalari vilitushinda sana kulala makarto, ifo kulala, ifo kujifunika kikwembe ulale kukarto, usubuhi ifo ende zunguruka zunguruka ndiro umesha kuwa mwizi na lori kio uliacha kivera yako huku ndio uliacha tunarudia sasa bamoya bamoya kusema tusibaki kwa barabara wala makanisa. Sasa
Changamoto ya kulala kwenye kanisa ni kwamba kama siku ni ya Jumapili.
ifo kwanza wa Kristo wa mwile kanisa baingie tena nyie mwende nje, sasa batamaliza sali wala na kushukuru Mungu tena ndio mnaingiza na vitu masomo ajapo uliacha kivera.
Akiwa Goma, mji ambao sasa unashikiliwa na waasi wa M23, Eric Bwanapua ni mbunge wa bunge la kitaifa akiwakilisha mji huu wa Goma. Yeye kilio chake ni kwa vipi sheria ya kimataifa ya kibinadamu ya kufikisha misaada haizingatiwi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akisema loi humanitaire anamaanisha sheria ya kibinadamu.
Inafanyika fasi yote, hata Palestina, hata Ukraine, hata ndani ya nchi zingine zote inafanyika, lakini ndani ya Kongo tumeona ya kwamba hao waasi wa M23 hawataki hiyo couloir humanitaire iwe, sababu haiwezekane ufunge muji kama na Goma ili uende ukafanye vita ndani ya muji ukiua raia ambao wasiokuwa na hatia. Tuliona sisi wenyewe kwa macho namna vile kuna wakaaji ambao hawana hatia, wale ambao hawajui hata mambo ambayo yanaendeka, mambo ya siasa hawajui, watoto kama vile na wanawake wanapigwa risasi. Hiyo ni mambo ambayo inaonyesha wazi kama hao waasi wa M23 hawana hiyo volonte ya kusema ya kwamba wanaweza wakafungua hiyo ambayo tunaita couloir humanitaire. Lakini ni kitu ambayo na soutenir sana sababu inaomba couloir humanitaire ifanyike, sababu Ona vile mji wa Goma umefananishwa.
Hoja hiyo ya ukiukwaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu imezungumziwa pia jijini NewYork, Marekani, na msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric katika mkutano wake na waandishi wa habari, akinukuu ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC, MONUSCO.
Our colleague says the M23 is consolidating its presence in the Goma through regular patrols and house searches,
Wenzetu wanasema kwamba M23 wanaripotiwa kuimarisha uwepo wao mjini Goma kwa kuendesha doria za mara kwa mara na misako kwenye majumba. Imeripotiwa kuwa kundi hilo linapora na kukalia nyumba za watu pamoja na majaribio ya kuteka magari yakiwemo yale ya mashirika ya kibinadamu, kitendo ambacho ni kinyume na sheria ya kimataifa ya kibinadamu.
looting and occupation of private homes by the army has also been reported, as well as attempts to seize vehicles, including those by humanitarian organizations, which is, of course, a violation of humanitarian law.